Ni asanti, ni asanti, asubuhi njema. Ni wakati mwingine wa neno lako Jehova, nitumie tu kama chombo chako. Mimi mtoto wako mfalme amani, Mungu aliyema maneno ya kinywa changu Jehova, na kuomba hekima kutoka mbingu la tatu. Watoto wako wakionywa wakabadilika, wakifundishwa wakasikia, wakibarikiwa wabarikike. Sifa zote ni zako Mungu wa rehema. Sisi wana wako tunahitaji baraka peke yake, na ni katika jina la Yesu Baba tuomba atakuamini, amen. Genesis ama Mwanzo, Genesis 4, Genesis 4, verse 3 to 8. Kĩambĩrĩria 4 mũhari wa 3 kinya wa 8. Namo matukũ mathiathia, Kaini agĩtwara irio imwe cia mũgũnda igĩtuĩka ihaki rĩa Jehova. Atĩ nao wakati Kaini alikuwa hapa duniani akatoa dhabihu ya chakula ya shambani, alitoa dhabihu ya chakula ya shambani ya mashamba. Number 4, nake Habili agĩtwara mbũri ĩmwe ciake iria ciarigithathĩtwo nĩ mbũri cia rũũru rwake, ona maguta mamwe macio. Nake Jehova agĩtĩkĩra Habili na ihaki rĩake. Naye Abel akapeleka mbuzi zake ikiwe dhabihu takatifu na mafuta mbele ya Mwenyezi Mungu. Naye Mungu akiwa juu mbinguni akafurahia ile dhabihu ya Abel. Nataka nikwambie mtoto wa Mungu, dhabihu inakubalika mbele ya Mwenyezi Mungu kwa uzito wake. Na ndio napata Wakristo wanatoa dhabihu yenye haifai, lakini watu wa dunia wakati wanaenda kwa waganga wanatoa dhabihu itawachoma na dhabihu itachoma moyo yao. Mkristo anasimama mbele ya madhabahu na shilingi 500 ama shilingi 100 anasema ni dhabihu, na ukimuuliza na kwambia hiyo ni dhabihu ametoa. My friend, Kain alitoa chakula ya shamba. Jehova hakukubali dhabihu yake, lakini Abel akatoa busi kutoka kwa mifungo aliyokuwa nafunga na mafuta ya busi, naye Mungu akakubali dhabihu ya Abel. Hivyo ndivyo tunakuanga kwa nyumba ya Mungu. Ati kuna watu wanatoa dhabihu yenye haifai na wengine wanatoa dhabihu yenye inastahili. Wakikubalika watu wananungunika. Number 7. Number 5. No rĩrĩ, ndaigana gwĩtĩkĩra Kaini na ihaki rĩake, nake Kaini agĩcinwo nĩ marakara agĩtuka gĩthiithi. Na sababu ya Kaini kutoa ile chakula ya shamba, Jehova hakukubali dhabihu yake, naye Kaini akachomeka moyo na akakuwa na makasiriko. Watu wengi tuko nao kwa nyumba ya Mungu, wakitoa dhabihu kosa kukubalika, wanakasirikanga. Watu wengi tuko nao kwa nyumba ya Mungu, wakipata wengine wako pillars spiritually, financially, wanakasirikanga. Jehova hakukubali dhabihu ya Kaini sababu alitoa dhabihu ya madharau. Naona kama alitoa maviazi, akatoa mamboga, akatoa mamihogo, Jehova akakasirika, kwa sababu Biblia nasema Kain alitoa chakula cha shamba, lakini nduguye Abel akatoa mbuzi. Sasa swali yangu ni ujue ile maboga, ujue ile maviazi, ujue ile mamihogo haina damu, lakini yenye Abel alitoa ilikuwa na damu, na ndiye Jehova akaikubali, naye nduguye Kain akakasirika.
Tuko na watu kwa nyumba ya Mungu, wakati umetoa dhabihu ikubalike, wanakasirika, wanachomeka moyo. Hata akienda mbele ya kuhani amwambie hiyo dhabihu iko sawa, wengine wanakasirika. Sio wewe tu, hata Kaini alikuweko. Number 6. Nake Jehova akĩũria Kaini atĩrĩ, warakario nĩkĩ? Na ningĩ watuka gĩthithi nĩkĩ? Naye Jehova akamuuliza Kaini, umekasirika kwa nini? Na mbona umeonekana umefura? Hivyo hivyo tu ndio watu wa Mungu wanakuanga. Ukipita wengine wanakasirika, ukipita wengine wanachomeka moyo, ukipita wengine wanaongea vibaya. Naye Jehova akamuuliza Kaini, umekasirika kwa nini? Ni watu wangapi wanaona wakisimama na kazi ya Mungu wanakasirika? Ni watu wangapi wanaona umebarikiwa wanakasirika? Hawajui ile dhabihu umetoa mbele ya macho ya Bwana. Number 7. Githĩ ũngĩgĩka wega ndũngĩtĩkĩrĩka o nawe, na ningĩ kũngĩtuĩka atĩ ndũgwĩka wega-rĩ, wĩhia ũgũkĩhorehia o mũromo-inĩ, nakuo kwĩrira kwaguo gũgũkorerere. No rĩrĩ, we no nginya ũhotage. Oh, nirudie mara tena. Githĩ ũngĩka wega ndũngĩtĩkĩrĩka o nawe. Jehova akamuuliza Kaini, si hata wewe akitenda wema atakubalika? Pia huyo mwenzako akitenda wema atakubalika. Na hapo ndio vita zinakuanga kwa nyumba ya Bwana. Kwa ule mtu anatenda wema, watu wanampiga vita. Ule mtu anafanya kazi na stahili, watu wanampiga vita. Naye Kaini, Jehova akamuuliza swali, ukitenda wema si utakubalika? Githĩ ũngĩka wega rĩ, ona na githĩ ndũngĩtĩkĩrĩka? Nĩ kũrĩ andũ me ũiru mũno nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ kũrĩ andũ marakaraga arĩa angĩ magĩka wega. Wagĩa na maendeleo nyũmba-inĩ ya Ngai andũ makarakara. Wahumba njaga ya Ngai andũ makarakara. Warũgamia ndungata ya Ngai andũ makarakara. Jehova akamuuliza Kaini, si hata wewe ukitenda wema si utakubalika? My friend, tuko na wale watu wanarudisha watu wengine nyuma, sababu hawataki wale watu wafikie baraka zao. Hata wakitenda wema wanawakasirikia. Naye Jehova akamuuliza Kaini, si hata wewe ukitenda wema si utakubalika? Umekasirika kwa nini? Kwa sahihi kutoka mtu tu na huko akuja ninunulie chupa, utapata kanisa yote watu wamefura, na nimekaa hapa bila kununuliwa. Mtu atoke na huko tu, Jehova msaidie anunulie nini nyumba Muthaiga, utapata watu wamefura sana, na nimekaa hapa tu hakuna mtu atakayenibaia. Kama maji yenyewe ama chai yenyewe nafanyanga mtu akasirike pa karibu abomoe kanisa, what about ikiwa ndege, si atachoma ikiwa juu? Naye Jehova akamuuliza Kaini, si ukitenda wema hata wewe utakubalika? Kwa nini umekasirika? Makasiriko ya nini? Asifiwe Bwana. Tuko na watu wengi sana wanakasirika wakati wengine wameprogress kwa nyumba ya Mungu. Wameangalia wakaona hii nyumba ya Mungu inafaa ifanye namna hii, inafaa ifanye hii kitu, na kwa ile nyumba ya Mungu inainuka. Nao wale wanakasirika. Jehova akamuuliza Kaini, umekasirika kwa nini? Asifiwe Bwana. Wengine wanasemaga ni show off, anataka aonekane. Wengine wanasema hapana, huyu anataka tu mtumishi wa Mungu amsifu. Mtoto wa Mungu inafaa hata ukitenda wema nenda zako. Nisikubalikize kwa sauti kubwa mbele ya wanadamu, watakuwa na makasiriko. Lakini ukitenda wema, ikuwe ni siri yako na mimi na Mungu, sisi watatu, kwa sababu wanadamu watachomeka moyo. Lakini sababu ya upuzi na ujinga wa watumishi wa Mungu, nikiwa mmoja wao, wanafanya upigwe vita, kwa sababu wanasimama mbele ya watu kusauti, kusema ile kitu ulifanya. Wacha ikuwe ni siri yako na Mungu wako. Number 8.
Nake Kaini akĩra Abili mũrũ wa nyina ũhoro ũcio. Na rĩrĩ, gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa maarĩ mũgũnda, Kaini agĩũkĩrĩra Habili mũrũ wa nyina akĩmũũraga. Ati naye Kaini akamwambia nduguye venye Mungu amesema, lakini wakati walikuwa shambani akainukia nduguye na akamuua. Watu wengi sana wanakuinukia, mabradha zako wanakuinukia, madada zako wanakuinukia. Kuna aibu ulitoa boma yenyu, kuna aibu ulitoa kwa wasasi, wakaanzia kukuinukia. Kuna mjengo ulijenga kwenyu, wale watu wakaanzia kuongea matope, lakini walikuwa mahala pale na hawakuwa wanajenga. Pia wao wangetenda wema, si wangekubalika? Kuna watu wanakupiga vita kwa wasasi kwa sababu kuna kitu ulifanya wasasi wakafurahia, wao nao wakaanzia kukuendea na kuchomeka moyo. Je, si hata wewe kitenda wema unaweza kubalika? Bwana Yesu asifiwe. Tuko na watu wanakasirika sana wakati umetenda wema. Huyo ni uzao wa Kaini, na uzao wa Kaini baadaye anakuwaga mchawi. Haleluya! Kuna mtu akiona hata uko smart anachange sura, baadaye atakuwa mchawi. Kuna mtu akiona wewe umeprogress kwa maisha, umeinuka, anakasirika, hata akusalimii, huyo baadaye anakuwa mchawi. Na most of us is our brothers and our sisters. Mimi mwenyewe wakati nimekuombea ubarikiwe, sina shida. Hata nikiombea brother yangu abarikiwe kuniliko, I'm okay. Lakini kuna wenye tumezaliwa tumbo moja, wao mwenyewe aone umeinuka, aone umetoa aibu kwa nyumba yenyu, anakasirika. My friend, hiyo haifai. Barikiwa sana, Mungu akubariki na akutendee.